Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, ni item mkali wako Msati ke Injera Bahazi. Wengine napenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea, utakanyaga kiutani mpaka kutakucha. Bana, leo nimetoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimezikita kwenye msitu wa Amazon, na hapa nimekutana na mnyama huyu hapa wa Fire Dragon almaarufu kama Asake wa Tandale, ambao tu leo tumetokea kukumbana naye kwenye ule msitu ambao waga tunakuta wasanii wakubwa wakubwa, alafu leo nimekumbana naye kibamba kabisa. Bado tupo naye hapa. Vipi albro?
Ah, poa bro.
Kama kawa?
Ah, kama kawa.
Unyama.
Ah, unyamwezi brother.
Nyamwezi.
Yeah.
Naona mwanangu umewaka ile mbaya yani.
Ah, inshallah ni jambo la kumshukuru God bro.
Au sio?
Yeah.
Yapo, na nahitaji kwanza tuanze kwenye masuala ya jina ya Wi-Fi Dragon. Nahitaji uniambie maana ya Wi-Fi Dragon inamaanisha nini?
Ah, Wi-Fi Dragon.
Yeah.
Yeah, Wi-Fi Dragon, ya niseme ya kwamba jina hilo linatokana na kwenye simu, yani mtu yeyote aliye na simu kubwa.
Yeah.
Ya, yani Wafaransa wanasema Wi-Fi.
Wi-Fi.
Ya, Waingereza ndo wanasema Wi-Fi.
Okay.
Yeah, so ni mtandao ambao sio kuwa na kifani, mtandao unafanya vizuri sana.
Yeah, okay. Ina maana nikipeleka kumbukumbu nane nikiweka vizuri sana, ina maana jina lako inasema kwamba ni mtandao sio yumba, ina maana ni channel sio yumba yani.
Yes.
Na vipi kuhusiana na Dragon?
Yeah, Dragon niseme kwamba pia ni mnyoka mkubwa ambaye ana uwezo mkubwa.
Yeah, okay.
So anatema moto, ya anapaa angani, pia anatembea kwa chini.
Yeah.
So pia ni mnyoka aliye na viwango vikubwa sana.
Au si? Yeah, okay. Na kwa nini umetokea kujipanga majina hiyo, ujipange kwamba Wi-Fi Dragon?
Ya, nilijigundua, ya nilijijua, nikaona uwezo wangu, ikabidi ya kwamba nitembee na majina haya.
Yeah, okay.
Ya, nikaona maukali yangu ni kama Asake wa Tandale. So wakanipea jina hilo.
Yeah, okay. Yeah.
So na mimi nikaona kwamba watu wengi wameshaanza kuniita jina hilo, nikaenda na hilo hilo mwanangu, au sio?
Unyama mwanangu.
Yeah.
Yapo, tutoke kwenye hizo anga tuzikite kwenye anga iliyopaa kuhusiana na kazi yako ya music, kuhusiana na mwaka 2024. Nafikiri kwamba kila msanii sasa hivi anajiandaa kuhusiana na mwaka huu kupiganisha pigo zake za kiunyama kabisa. Na wewe unatuambiaje kuhusiana na mwaka huu 2024, wewe kama Asake wa Tandale?
Ya, mimi niseme ya kwamba mwaka huu bado nina mambo makubwa ambayo nitakayoifanya.
Yeah, okay.
So niseme mashabiki wa Asake wa Tandale, mashabiki ya Wi-Fi Dragon, kuna mambo makali makali ambayo mtawaletea kwenye mwaka huu. Kwa wakae chonjo tu, kuna vitu vizuri suni tu vinakuja yani.
Kwa hapa sio tu kuna kitu ambacho kitakuja kikali sana.
Chia kabisa, ngoma kali sana mwanangu.
Yeah, okay. Nafikiri kwamba kwenye mwaka huu 2024 baadhi ya wasanii wengi wamejiandaa sana, tukiangalia wakina Nyago, wakina Folo, wakina wengi wengi wasanii hapa kwetu kampo wanajiandaa kuhusiana na mwaka huu wa 2024. Na wewe kama wewe Asake wa Tandale, vipi unaonaje hapo kuhusiana na wasanii ambao wanapambana kuhusiana na mwaka 2024?
Ya, mimi kwanza niseme kwamba mziki kama mziki ni kazi brother. So mimi siwezi nikapinga msanii mwingine kuandaa kazi yake. So wao wanaandaa kazi zao na mimi pia nina maandalizi ya kazi yangu kaka. So ni jambo tu la kuombeana Mwenyezi Mungu tu kaka. Ila mimi kama mimi na kazi nzuri sana ambayo suni tu karibuni naachia kitu kizuri sana.
Yeah, okay. Na vipi kuhusiana na hili jambo ambalo mashabiki wengi waga wanazungumza, sijui kwamba ndio hivyo waga wanakuchukia ama waga wanasema kwamba wewe kama wewe Asake wa Tandale, ni kusema kwamba Wi-Fi jina almaarufu kama Asake wa Tandale, wanasema kwamba hautoagi ngoma bila kiki.
Yeah.
Vipi unatuambieje hapo wewe kama wewe Asake?
Ya, unajua nini kaka? So unajua mziki kama mziki ni akili kaka.
Yeah.
So sometime kuna mashabiki ambao wanaweza wakaende nje ya future zako. So si vizuri sana kuwasikiliza, ni lazima utembelee kulingana na idea zako ya ili kazi iende kaka.
Na vipi kuhusiana na channel yako sasa hivi?
Ya, sasa hivi mimi niseme kwamba bado nilikuwa nafanya kwenye kazi za makundi. Ya, lakini sasa hivi inshallah tu Mwenyezi Mungu akibariki hapa nafungua channel yangu mpya na nitawapromotia pia na ili wajue na mimi naanza kuposti kazi zangu kwenye channel yangu private.
Yeah, okay. Tuki achana huko tuangalie kuhusiana na wasanii wa hapa kwetu kempu. Wewe kama wewe Asake wa Tandale, ni msanii yupi ambaye huwaga unamfurahia na hususan akitupa ngoma yake mtandaoni unapenda sana kusikia ngoma yake, iwe mbaya iwe nzuri, unafagilia sana ngoma zake?
Ya, mimi niseme ya kwamba sometime brother, niseme wasanii wa kempo wanafanya vizuri. Ya, ila sinaga mtu ambaye waga namkubali sana kwa sababu mimi sometime nipo hapa lakini pia sipo hapa brother.
Yeah, okay.
Ya.
Yeah, upo hapa lakini pia upo Na kwa nini unapenda sana kufagilia wasanii wa hapa kwetu kempo?
Sipo hapa yani. Ya, unajua sometime wasanii hapa kwetu nyumbani ya wanafanya vizuri kwenye mandhari ya niseme kwa taifa, sijui taifa la Wabembe wa Fulero nini.
Lakini mimi ni mtu ambaye ninatazamia kwa umbali kabisa brother, ndio maana sikuwaki najikita sana kivyo, lakini wanafanya tu vizuri, wanafanya vizuri
Wanafanya vizuri sana. Ina maana wewe kama wewe ni kitu ambacho upendagi kuwashabikia sana ni kutokana na hali halisi wanaoifanya kuimba sana ngoma za kibembe au?
ya au kujikita kwenye upande mmoja ya so, lakini unajua mwanamuziki kama mwanamuziki ni mtu anatakiwa kupanua mawazo ili watu wengine wakusikilize, ya so kusikia tu biti tu na wasikie pia na maneno ya.
Ah, okay. Mfano wa mama. Ya, au sio? Ya, kinyume na kazi hii ya music ni kazi yako nyingine ipi ambayo unaifanya tofauti na kazi ya music?
Ya mimi kazi yangu tu ni music tu kaka. Ya music, yani sina kazi nyingine, nakula kupitia music, navaa kupitia music, nipo wifi ASAKE wa Tandale kupitia music kaka.
Ya, okay. Au sio?
Ya.
Ya, nimezungumza kwa sababu niliwahi kuona hata siku moja barabarani huko kwenye kiboda hivi nikasema ah, vipi ASAKE wa Tandale vipi yupo kwenye barabara nini sijui mishimishi yani nikasema huenda labda yupo kwenye matembezi yake nini au sio?
Ya mimi mara nyingi ninapotaka kutembea, maana nakuaga na pikipiki yangu private, waga nazunguka tu mtaani, so na nikiona mtu mmoja ana boda ya sitamwacha, nipate salio MB, si unajua tena
Ya, okay. Hautamwacha. Unajua tena mama. Kwa hiyo kidogo ile ya boda njoo kidogo ni au sio?
boda jo ya sukuma tu hivyo hivyo, lakini sio kazi kabisa mwanangu.
Au sio? Na vipi kuhusiana na kazi yako hii ya music? Nafikiri kwamba jina la Asake ina maana ni jina ambalo washabiki wako walipenda kutokana na ASAKE wa Tandale mwenyewe binafsi kabisa. Na vipi kuhusiana na jina hilo walivyokupa wewe kama wewe? Je, ulikuwa ni mshabiki wa Asake mwenyewe Diamond Platnumz ama walikupa tu kutokana na hali halisi ya movement ama muonekano wako unamfanana kabisa ASAKE mwenyewe Diamond Platnumz Tanzania?
Yeah. So mimi niseme ya kwamba mimi sio shabiki wa Platnumz kabisa, lakini ni jambo pia niliojichukulia tu mimi kimuonekano wangu. So wao wakawa wanafananisha kama kihivyo kama kihivyo, mwisho wa siku wakaanza kuniitia hilo jina. So kuniita hilo jina la ASAKE haijamaanisha kwamba mimi ni mshabiki wa Diamond, na sitowahi sitowahi kabisa, licha ni brother yetu, lakini sitowahi yeah.
Yeah. Yeah. Autowai. Ya, nimesema hivyo kwa sababu nimeona jina lake ndio umechukua bro.
Hamna, kwanza niseme ya kwamba hili jina sio jina lake, lakini mwenye jina ni Asake wa Niger.
Wanaije yani ASAKE mwenyewe yani.
Sasa na yeye Diamond Platnumz amekopi kule, au sio?
Kwa hiyo nyinyi wote maana mmekopi.
Yes.
Sio bro.
Na hilo wanangu yani.
Au sio?
Yeah.
Neno moja basi kwa wasanii hapa kwetu camp kama ushauri yani.
Yeah, mimi niwaambie wasanii hapa kwetu Makempo ya kwamba tuzidi kupambana na mziki. So pia tupanue future. Yeah, tupanue future, tusitegemee tu pande mmoja. Inatakiwa kwamba pia tufanye kazi ili hata mataifa mengine wasikie mawazo yetu pia kupitia music.
Ya, yani tupanue kichwa yani.
Yeah.
Yani kama ushauri wako.
Yes.
Na vipi kuhusiana na kazi yako ya sanaa? Vipi umeanza kuona faida ya music tangu mwaka gani yani?
Ya mimi kwanza nizungumze ya kwamba kwanza nimeanza kuona faida ya mziki tokea kipindi nilipokuwa mtoto.
Yeah.
So father mother walikuwa wanapewa hela kupitia kipaji nilichokuwa nacho.
Yeah, okay.
So nikakuwa na hiyo idea, na hata kwa sasa naamini sana mziki ni kazi kama wakulima, kama kazi nyingine.
Yeah. Yeah.
So inanipa maokoto angalau licha sijafikiria kwenye future zangu kabisa.
Okay. Yeah, okay.
Yeah.
Na vipi umeshawahi kupata faida yoyote ama kitu gani ambacho ushawahi kununua hapo ufikie ukiangalia tunasema hii ni faida yangu ya music?
Ya mimi niseme tu nina vitu vingi tu, so siwezi nikataja. Kwanza niseme kama pikipiki nimenunua kupitia music.
Yeah, okay.
Ya kama waga nina masimu nini yote waga nanunuaga kupitia music.
Okay. Okay.
Ya kama yani vingi tu kaka, yani vingi sana yani.
Asante sana. Bwana, tumalizie na jambo la mwisho kabisa kuhusiana na song kidogo. Baadhi ya watu huenda labda wanahitaji kusikia mtu wao ASAKE wa Tandale kidogo uachie maunyama. Nikisema unyama ina maana kidogo uachie mavoko nini ili wapate kujua kwamba ASAKE wa Tandale yupo kweli, ni ASAKE wa Tandale mwenyewe binafsi kabisa, kama mavoko fulani hivyo, sio wanangu kwa faida.
Yani unyamwezi. Ila mimi sometime au mara nyingi napendaga sana kupiga nyimbo za Lingala.
Au sio?
Ya ndo nyimbo napendaga sana. So ila ikiwepo ya kwamba naweza nikawafafanulia na kidogo, ya nitawafafanulia kidogo, nitawapatia kidogo tu kwenye ngoma ambayo naandaa kwenye EP yangu, ya nitawapatia verse tu kidogo.
Au sio? Yeah. Okay. Kidogo bado ni sinani na kwa hiyo unapenda sana kufuatilia, unapenda sana kuimba nyimbo za Lingala sana.
Ya kwanza mimi napenda sana nyimbo za Lingala kwa sababu mimi ni Mkongo.
Yeah, okay.
So na nyimbo ambazo zinazofanya vizuri au mastaa ambao wanaonekana wakali maomu DRC ni wasanii ambao wanaoimba nyimbo za Lingala.
Ah, okay.
So hao ni wasanii wakubwa sana. So kupitia hicho na mimi nina idea za kuwa msanii mkubwa.
Ah, okay.
Ya ndio maana napendeleaga sana kuimba.
Kitu hicho mwanangu ni gay basi.
Mbapapa, bapapa, bamama, bamama, totika pareseo, pareseo, tokende mosala mosala e, mosala mosala e, mosala mosala e, mosala mosala e, todie todie mubulo, todie todie mugaji, soki osali te, okolia te, tika totravaye. Ekomamaka teke na motoki na yo kozwa, na motoki na yo kolia, ememi liputa, ememi bamama. Ya.
Sio mwanangu, maunyama sana. Vipi kuhusiana na ngoma, vipi ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa unaongelea nini sasa sana?
Ya, hii ngoma ilikuwa inamaanisha kwamba wababa wa mama, sawa? Yani tuwe watu wa kupenda sana kazi, tuache uvivu. Ya, hata imeandikwa kwenye maandiko, kwa jasho lako utakula.
Kula.
Ya.
Na kwa nini umetokea kufanya hicho kitu yani?
Ya, mimi nitakiwa kufanya hicho kitu kwa sababu sasa hivi watu wengi au vijana wengi wameshakaa tu kuweka mikono hivi, sijui wanapiga mastori kwenye chini ya miti ya miembe, Ya, vijiweni, wanashindwa kuchakata, ndo watu wengine wanakuwa wezi.
Vijiweni.
So tuwe watu wa kupenda kazi, angalau unapata angalau kupitia ile kazi utakuwa guga sana kazi.
Nzuri sana. Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Ya, niseme B Mamba TV kwanza nimeikubali, ni TV yetu sasa hivi inafanya vizuri, na niseme pia muendelee kuhoji watu wengine ya, ili TV yetu pia ipate kuendelea na kusonga mbele sana. Na hongera sana kwa B Mamba TV.
Sio.
Yeah.
Respect mwanangu. Okay, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Msati hapa anazungumza, nilikuwa na mwanangu wa Asake wa Tandale kama jina maarufu kabisa, lakini pia tulikuwa naye na amezungumzia mengi kuhusiana na kazi ya music yake. Asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, nilikuwa naye hapa, nilikuwa naye Wi-Fi Dragon almaarufu kama Asake wa Tandale, na pia amezungumza mengi kuhusiana na kazi yake hiyo ambayo suni tu itakuja mtandaoni. Wewe kama mshabiki wake ikamka wakula kwa sababu ya kupokea kitu chake kipya kabisa ambacho kinakujia hapo nyuma. Tulikuwa naye kwenye best interview kama hivi unavyoshuhudia, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Bana, kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku kabisa. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba, mnyama kabisa, ukishirikiana na Bahati uko anga za uko nyuma ya kamera, si mwingine ni Gentleman wakishirikiana pia na Juma Kani. Sina wengi, wacha nikuambie chia.